Bwana, unaitwa nani?
Bwana wetu Bwana Paulo Makoe bwana.
Hii imetoka wapi?
Hii Mbezi ndugu yangu.
Sawa, hebu unaonaje mechi ya leo?
Mechi ya leo kama kawaida. Ushindi mwanzo mwisho.
Ushindi mwanzo mwisho.
Bwana.
Mnakwenda kushinda ngapi?
Yani tumehurumia sana labda 4-5. Yaani shughuli tunaimalizia hapa leo.
Unajua hao Orlando sio mchezo mchezo hawa.
Sawa sawa, mchezo mchezo. Hata ndugu zao walikuja hapa nao walikuwa mchezo mchezo, lakini waliondoka na 3. Kwa hawa ndo wadogo zao 3 wale mara 2 6. Fresh.
Kwa hiyo wanasema kwamba ubaya ninyi mnaanzia nyumbani. Bora hata mngekuwa mnamalizia nyumbani.
Yaani uzuri kuanzia nyumbani kwa sababu tunapoanzia hapa na tunajua safari yetu ni vipi. Sasa tunapoenda kule ndo kuweka ulinzi tu. Lakini shughuli tunaimalizia leo.
Kikosi chako namna ambavyo unakiona ukitazama kikosi cha Orlando Pirates ambacho na wachezaji wengi wazoefu na wamekuwa wazoefu kwenye michuano hii, unaona kuna urahisi wa kuweza kupenya leo?
Ya, urahisi upo mkubwa kwanza, upo mkubwa mno kwa sababu kwanza wao wenyewe washaanza kutustukia. Mmoja huko anataka kufa, kaumia kule kwa hofu ya Simba. Unaona? Yuko hospitali anapumulia mashine. Kwa wenzao waliokuja huku tayari washaanza kujua kwamba huko tunakoenda sio kuzuri. Kwa hiyo utaona atakapokuwa anasuasua pale. Si muda tu madago tu utaona. Wala watusumbui.
Shughuli inaisha mapema.
Mapema mno.
Nashukuru sana.
Bwana.
Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Yasin Nasibu.
Shabiki wa
Shabiki wa Simba mimi. Simba damu.
kutokea wapi?
Ametokea Manzese Midizini.
Vipi unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo Simba lazima ashinde magoli mawili. Magoli mawili bila au 3-1. Uhalisia ndo kama huo yani. Kataa bisha.
Kwa hiyo lazima yani hiyo.
Lazima kombe leo chukuliwe leo.
Bwana, vipi unawaambiaje Yanga ambao wao wengine wanasema tutawasomea, wengine wanasema msiende?
Mdomo hauna avanti, mdomo unaweza kaongea kitu chochote. Yaani hata matakataka unaweza kaongea kwa sababu ulipii kodi. Kwa sababu kazi yake ya mdomo ni kuongea. Unaweza kuongea kitu chochote ambacho unajisikia. Lakini wenyewe waache waongee, lakini leo ushindi lazima tuchukue sisi.
Unajua VAR?
VAR naisikia lakini sijawahi kuichanganua kwa ndani zaidi.
Kwa hiyo unakwenda kuiona.
Nafaa kuiona.
Unaisikiaje kwenda kushuhudia vitu ambavyo havijawahi kutokea hapa kwetu?
Najisikia vizuri kwa sababu nimekuja na lengo la kuangalia mpira. Kwa hiyo siwezi kaondoka bila kuangalia mpira. Ndio maana nimekuja mapema ili niwahi zile nafasi za karibu. Iwe mvua iwe jua lazima tucheze.
Anaona kivyovyote vile.
Vyovyote vile. Ndio maana asubuhi imeanza mvua kwa kuashiria ushindi upo.
Sawa.
Ndo hivyo.
Poa.
Poa, asante.
Festus Mtonyole, natokea Makambako, kijiji cha Itunduma Wangama. Nimekuja kushuhudia mnyama anavyofanya yake leo.
Kutoka Makambako kuifuata mechi hii.
Ndio.
Inaonekana umeipania sana hii ya leo.
100%, yani sio 90 tena, 100%. Tumeipania sana hii mechi na ni mapema tu. Kabla hata dakika 90 hii game tunakuwa tushaimaliza. Tuna uhakika.
Leo wanyama vipi, mna uhakika wa kutoboa kama ambavyo unasema? Uhakika huo unatokana na nini?
Tunajiamini kwa sababu mashabiki wenyewe tuna mukali wa kutosha juu ya kuishabikia timu yetu, alafu na wachezaji wenyewe tushawapa mapumziko ya kutosha karibia wiki mbili nzima kwa ajili ya hii mechi. Kwa hiyo tuna uhakika wa kushinda. Ndio.
Tutakwenda kushuhudia VAR leo. Wewe unazungumziaje?
Naam.
Tunakwenda kushuhudia VAR.
Ndio.
Wewe unazungumziaje kuhusiana na hili? Na wewe kama shabiki umelipokeaje?
Kwa wenyeji, kwa sababu kila siku tunaangalia na timu yetu pia inapanda ndege kwenda kushuhudia hizo game huko. Kwa hiyo sio ngeni. Ni vitu vya kawaida tu. VAR sio kitu kigeni kwa Simba.
Sije kushuhudia kama kwenye mechi zote ambazo ameenda labda imetumika hiyo.
Kutumika sio shida kwa sababu ni wanashuhudia. Unapokuwa wameenda nje huko wanashuhudia hata kwenye game zingine. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri washajifunza tayari.
Leo akina nani watatupia zile bao? Maana tulishuhudia mechi iliyopita zile nne, Mgaru aliingia mara mbili. Leo akina nani watatumbukiza?
Mimi jinsi ninavyoamini wachezaji wa Simba, yote atakayekuwepo pale mbele, si ndio? Ili mradi tu amtengenezee nafasi lazima atatupia bila hata shida.
Sawa, nakushukuru sana.
Wala hamna shida anko.
Baba 4 atoki mtu, atoki mtu leo. 4.
Naona umechora kabisa hapa 4-0.
Yaani nimechora yani kwa sababu naamini kabisa kwamba leo hakika. Hapa tunapiga 4, kule kwao ndio tutaangalia itakavyokuwa. Lakini hapa 4.
Kule Unajua Orlando sio sana wale wengine mliowatandika juzi.
Ni sawa, lakini hapa kwa Mkapa baba, wewe utaona. Hatoki hapa. Hapa nne, alafu Morrison anaingia sabu. Kipindi cha pili kianza tu Morrison anaingia. Na Morrison anajua kabisa kule South hataenda kwa issue yake ile. Lakini akishaingia hapo goli nyingi baba, nyingi sana.
Na ukizingatia Morrison pia amepita kwenye hii timu. Ukizingatia Morrison amechezea pia hii timu.
Lazima akimbize sana. Sasa Morrison anataka amalizie hapa. Kwa sababu anajua kabisa Morrison amalizie hapa kule ataenda. Kwa hiyo hilo najua kitakachotokea nyie mtaona ni mvua ya magoli.
Kwa hiyo migoli itamiminika pale.
Nyingi mno, nyingi baba.
VAR inakwenda kutumika leo hii. Unazungumziaje kuhusiana na VAR?
Simba ni timu ya kwanza kuvaa viatu, sawa. Simba ni timu ya kwanza kupanda ndege. Kwa hiyo Simba ni huwa ndio inaanzisha mambo yote unavyoona. Kwa hiyo VAR imekuja hapa Tanzania kwa mara ya kwanza. Simba ndio imeleta VAR.
Na vipi kuhusu Yanga? Maana tumesikia safari naona kama imekuwa kimya hivi kwa upande wao. Au inawezekana kwamba wameshakubali mziki wa Simba.
Yanga wameshakubali. Yanga, yani unajua Yanga wanashindania hapa ndani tu, ndio maana naona wapiga kelele, lakini sisi hatuangalii hapa, sisi tunaangalia mbali. Ndio maana hata ukitaka leo kutangaza biashara yako na Simba, Simba ni wewe utauza, unaenda unaangalia dunia, dunia inakuona. Tofauti na Yanga. Yanga ni hapa hapa Mbagala, Kawe, unaona Mtongani, ndio hivyo yani watu wanakuwa wanakuona. Mahela anajulikana Tandale, sehemu nyingine zote. Lakini
Sehemu zingine hawamjui.
sasa hivi wewe uliza Sako, watu wanachambua wanaangalia Sako wanamuona yani. Una Google tu, kompyuta idanganyi.
Sawa, nakushukuru.
Wewe andika tu Sako, andika Mayele. Habari zipi zinakuja haraka? Utaona habari za
Baba.